Kwa upande wa serikali, tutaendelea kuyasimamia na kuyaunga mkono mashirika ya serikali na binafsi yenye ubunifu na maono ya kusogeza huduma karibu na jamii kama ilivyofanya shirika la Posta. Na hapa nirudie, Posta, you will be relevant if only if mnakwenda kuongeza thamani ya maisha ya binadamu. Hiyo ndio kubwa kabisa. Kwa ubunifu huu wa bima mnaongeza thamani. Ukiweza kupeleka hilo kazi alizokuwa anasema mwenyekiti wa bodi, unaongeza thamani. Ukiweza kumuunganisha muuza parachichi na soko duniani, unaongeza thamani. Ukiweza kumsogezea zile vision nini zile tea mashine, unaongeza thamani. Mtakuwa na maana kama mtagusa maisha ya watu. Hakuna taasisi chini ya wizara hii ambayo tunataka isiguse maisha ya watu. Kila mmoja wetu akigusa maisha ya watu, will be the best. Hamna namna, sababu watu wote watawaimbeni tu kwa mtandao wenu, kwa huduma zenu, namna ambavyo Posta mnaweza kuzichukua huduma mbalimbali za serikali mkazipeleka kwa wananchi. Watu wakifikiria wanafikiria Posta tu, sijui mambo ya uhamiaji, sijui nini, mtajuana nyinyi na uhamiaji, wao wafikirie Posta. Alafu sisi we deliver huduma za uhamiaji, tuna deliver huduma za RITA, tuna deliver huduma sijui za namna gani, wao wasifikirie mtu mwingine. Tukifanikiwa hilo tutakuwa mbali sana. Hii posta kubwa sana, posta ambayo imeaminiwa kuwa makao makuu ya Posta Afrika. No, this is big. Posta ambayo kama mnasikia tunaongoza kwa mambo mengi kwenye ukanda huu. This is big. Tunataka Watanzania wajivunie posta yao. Na mimi namshukuru Rais amekubali kuja kuzindua jengo la makao makuu ya Posta Afrika. Na tumealika marais wengi sana, karibia sita nadhani, sita saba. So we will have a big thing mjini hapa ndani ya siku chache zijazo. Nataka Msigwa tutumie nafasi hiyo kubrandi posta yetu. Tumeongoza kwa mengi, sasa tuongoze na kwenye mawazo ya watu. Watu wakifikiri huduma za kifedha hizi, huduma za biashara mtandao, na tuitumie posta yetu kuona namna ambavyo tunalikamata bara la Afrika, kwa sababu tumepewa kuwa makao makuu, then tuna fursa na tuna haki ya kuliongoza bara la Afrika. Kama tulitumia posta hii kukomboa bara la Afrika, tunaweza kutumia posta hii kuwaongoza bara la Afrika. Na nimpongeze balozi wa posta ndugu Mpoto. It was so touching. Wote tunakubaliana amefanya kazi nzuri sana ya kubrand hizi huduma za bima. Sasa nikuombe ndugu Msigwa, bahati nzuri wizara hii, amesema hapa mkurugenzi wa TIRA, wizara hii tuna vyombo vya habari. Hii message aliyoifanya hapa Mrisho, itengenezeni nyinyi idara ya habari maelezo, alafu waambie vyombo vya habari watoe kama shukrani kwa wananchi dakika moja moja mbili mbili hivi. I want to see this news to every news, to every media, kwa sababu hii message inafaa kwa watu, na kwa sababu ni message inaenda kuwasaidia jamii ambayo wao pia wanawahudumia na wanapata kutoka kwao, iwe sehemu ya CSR yao. Watengeneze vipindi maalum dakika chache, wapeleke hii message ya Mrisho, na natamani nione ikiendelea ikiendelea, na waongozwe na TBC kwenda kufanya hili jambo.